Ni kweli kwamba sasa hivi katika nchi yetu wako watumishi ambao hawatoi maamuzi kwa kisingizio maagizo kutoka juu, sijui tumekuja hapa kwa kazi maalumu, ushirikiano hafifu kati ya watumishi pamoja na yani katika idara mbalimbali, na siku za karibuni tumesikia hata vipigo vinatokea maofisini na kadhalika. Sasa mimi ningependa kuuliza, pamoja na kazi nzuri ya mzee Mkuchika na naibu wake, hivi serikali inafanya vetting kama zamani ili kupata watumishi wanaofaa, au mnachukua tu kwa sababu ya ukabila, ya undugu, ya kulipana hisani, kwa sababu watu kama hawa wanaibisha taifa hili?
Ofisi yangu ndiyo inayoshughulikia pia swala la maadili ya watumishi, ya viongozi, na kama serikali pia hilo lipo, tumejipanga na linaendelea na linafanyika vizuri. Na kama tunavyoelewa sote sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba utendaji kazi serikalini, maadili serikalini yameongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini ofisi yangu haijasita, bado tunaendelea kulipigania kuhakikisha kwamba wale wote wanaotumia madaraka yao vibaya wanachukuliwa hatua kwa vitendo. Na swala la vetting, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilieleze bunge lako tukufu kwamba vetting ipo na inaendelea, na ndio maana katika majibu yangu nilipokuwa ninamjibu Mheshimiwa Masaburi nilisema waajiri wote, watumishi wote wanaruhusiwa kuomba kazi, lakini utaratibu na mchakato maalum huwa unafanyika. Kwa maana hiyo, ninazungumzia hili katika kusisitiza kwamba watumishi wote wa umma wanapaswa kuhakikisha wanatii, wanafuata na wanaheshimu miko yote ya utumishi wa umma.
Serikali ya CCM inaajiri watumishi wa umma kwa sifa zilizotangazwa. Kwa hiyo hatuajiri kuangalia mkoa wala ukabila wala dini. Sisi chama chetu kwenye mambo hayo ya ukabila, dini, tumehama huko. Sisi tunashughulika na Watanzania. Swala lingine aligusia kwamba wako watu wana kigugumizi kufanya maamuzi. Nataka nimhakikishie serikali hii ya awamu ya tano inafanya maamuzi kwa wakati, promptly. Ametoa mfano, ingawa hakutaka kusema, nadhani amerudi nyumbani kwake Moshi kule, watu wamepigana, ni kweli. Waliohusika tayari tumewachukulia hatua, mmoja hayupo kazini, mwingine anachunguzwa. Hiyo inaonyesha namna gani serikali ya CCM inachukua hatua kwa wakati. Umezungumza swala la vetting. Huu ni utaratibu wa serikali. Hauwezi ukamteua mtu kufanya kazi ya umma, hasa nafasi ya uongozi, bila kumfanyia vetting. Lakini wanaofanya vetting ni binadamu. Leo Selasini anaweza akawa mbunge mzuri sana, siku nyingine akateleza. Sasa usemi kwamba madhara ilikuwa mzuri siku za nyuma aendelee tu. Ndio maana mnasikia tunafanya mabadiliko, tunatengua uteuzi. Kwa hiyo nikuhakikishie ndugu yangu Selasini, tuko pamoja na nina uhakika, nilidhani mwishoni utasema napenda nichukue nafasi hii kuipongeza serikali ya CCM kwa hatua mlizochukua kule mkoa wa Kilimanjaro.